FOG Studios.
Oye! Ndoa ni mpango wa Mungu. Wapenda nao achanani nao. Wapi kule maharusi? Ha! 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 Hapo mwanzo Mungu alimuumba Adamu, akamuweka shambani lile la Edeni, kampa mamlaka juu ya vitu vyote, hata pia wanyama awape majina. Lakini Adamu hakupata msaidizi wa kufanana naye, akawa mpweke. Mungu kaona si vyema huyu mwanadamu awe peke yake, akampa msaidizi. Mtukuze Bwana katika ndoa yako, mpe mambo yote Bwana ayaongoze. Ndoa iheshimiwe na watu wote, na malezi yawe safi, ndilo agizo la Mungu. Mtukuze Bwana katika ndoa yako, mpe mambo yote Bwana ayaongoze. Ndoa iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, ndilo agizo la Mungu. Adamu kasema, huyu ni nyama ya nyama zangu na mfupa wa mifupa, huyu ataitwa Hawa. Mpende mkeo, mtii mmeo, ili ndoa yenu iwe nazo baraka. Ondoeni mafarakano katika ndoa yenu, mambo yote yasuluhisheni kwa upendo. Ndoa yenu jengeni kwenye misingi ya Mungu, na mipaka yenu Bwana ataipanua. Mtukuze Bwana katika ndoa yako, mpe mambo yote Bwana ayaongoze. Ndoa iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, ndilo agizo la Mungu. Mtukuze Bwana katika ndoa yako, mpe mambo yote Bwana ayaongoze. Ndoa iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, ndilo agizo la Mungu. Usimpe nafasi ibilisi kuwavuruga. Leo sasa mmeanza maisha mapya. Kasisi amemaliza kazi aliyopewa. Kumbukeni Mungu anachukia talaka. Cheti mnacho na pia pete mmevishana. Leo ndiyo mwanzo wenu, nendeni kwa amani. Mungu awaongoze, Mungu awatunze na wape baraka za watoto na mali nyingi. Mtukuze Bwana katika ndoa yako, mpe mambo yote Bwana ayaongoze. Ndoa iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, ndilo agizo la Mtukuze Bwana, mtukuze Bwana katika ndoa yako, mpe mambo yote Bwana ayaongoze. Ndoa iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, ndilo agizo la Mungu. Maana ndoa ni mpango wa Mungu. Producer Jeconias, tunza ndoa. Ha, ha.
Maisha mema, upendo wa kweli ukapatikane kwenu. Upendo huvumilia, upendo haujivuni, upendo husamehe, hauhesabu makosa. Neno la Mungu likawe taa yenu, ikawaongoze katika maisha ya ndoa. Alichounganisha Mungu mwanadamu asitenganishe. Kifo peke yake ndicho kitawatenganisha. Nasema mtukuze Bwana katika ndoa yako, mpe mambo yote Bwana ayaongoze. Ndoa iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, ndilo agizo la Mungu. Mtukuze Bwana katika ndoa yako, mpe mambo yote Bwana